Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kuwa pamoja nanyi siku ya leo kuabudu hapa tena.
Amina.
Niwashukuru waimbaji kwa huduma yao ya uinjilishaji kwa njia ya nyimbo. Mungu azidi kuwabariki kila kwaya wanapohudumu kupitia nyimbo. Napenda kumshukuru mchungaji wa mtaa kwa utambulisho mzuri na kwa ukaribisho mzuri. Mungu azidi kumbariki.
Amina.
Wapendwa, jana pale ofisini nilitumwa salamu, maana huwa tuna ibada asubuhi pale ofisini, na yule aliyekuwa anaendesha ibada akawa anatuuliza, jamani, kuna watu watatoka kwenda makanisa mbalimbali. Sasa nikapewa salamu pamoja na wengine pia walipewa salamu, na waletea salamu kutoka ofisi zenu za Seki.
Amina.
Ninatamani mchana huu kuzungumza nanyi maneno machache kutoka kitabu cha Luka. Ikiwa una Biblia yako, nikualike ufungue pamoja nami kitabu cha Luka Mtakatifu. Kama umepata, unaweza ukasema amina. Katika kitabu cha Luka sura ya 19, mniruhusu tusome mistari michache tukianzia na mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, waliposikia hayo aliongeza kusema mfano, kwa sababu walikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara moja. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi za mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hadi nitakaporudi. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatutaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana wangu, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka salama katika kitambaa, kwa maana naliogopa ya kuwa u mtu mgumu, wachukua usichokiweka, wavuna usichokipanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulijua kuwa ni mtu mgumu, nichukuaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Hilo ndilo neno la Bwana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mwingi wa rehema na mwingi wa fadhili, maandiko haya tunayoyasoma yaliandikwa kwa uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Kwa namna ya kipekee mchana wa leo tunakusihi utupatie Roho wako Mtakatifu ili awe kiongozi tena mwalimu wetu mkuu anayetufundisha kweli zako. Tusaidie kupata ujumbe utakaotusaidia katika maisha yetu ya kila siku katika kifungu hiki cha maneno tulichomaliza kukisoma. Nimeomba maneno haya machache kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 4, palikuwa na ghasia kubwa katika mji wa Yerusalemu. Walimu wawili, marabai ukipenda, mmoja anayeitwa Matias na mwingine Juda, walikuwa wameona kitu fulani hakiko sawa. Katika lango la kuingilia Yerusalemu, katika lile geti pale kwa juu palikuwa pamewekwa pambo ambalo lina picha ya tai. Walimu hawa wawili, Matias pamoja na Judas, walikuwa wakikereka kila wakati walipokuwa wanapita katika lango la kuingilia mji mtakatifu wa Mungu, Yerusalemu. Wao walipokuwa wanaona picha ya tai, kwao walitafsiri kama ni sanamu, na kwa hiyo walitafsiri ya kwamba kila mtu anayeingia katika jiji la Yerusalemu akipita katika geti hili ni kama anaabudu sanamu. Na kwa hiyo ili kuwanusuru watu wasiabudu sanamu, hawa walimu wawili marabai, Juda pamoja na Matias, waliamuru kuliondoa lile bango la tai ambalo lilikuwa juu ya geti la kuingilia Yerusalemu. Na kwa hiyo waliwaorganize wanafunzi wao ili waende kama timu, na wakafanikiwa kuliondoa lile bango la tai lilokuwa limewekwa kama pambo katika geti ya kuingilia mji wa Yerusalemu. Jambo hili halikuwafurahisha wakazi wa Yerusalemu na hasa wazee wa Yerusalemu. Kwa sababu hiyo watu walijipanga wakaanza kuwashambulia Judas, Mathias pamoja na wanafunzi wao. Kimsingi wakazi wa Yerusalemu waligawanyika katika makundi mawili. Wengine waliona Juda pamoja na Matias na wanafunzi wao walipana, anachofanya ni uharibifu. Na kwa sababu hiyo palikuwa na ghasia kubwa katika mji wa Yerusalemu. Ni katika muktadha huo Herode, ambaye baadaye alikuja kufahamika kama Herode Mkuu, akachukua watumwa wake na vikosi vyake akaenda mjini ili kutuliza ghasia katika jiji la Yerusalemu. Na katika kutuliza ghasia katika mji wa Yerusalemu, ghasia zile zilisababisha watu 3,000 wakapoteza maisha, lakini Herode alifanikiwa kutuliza ghasia. Wakati Herode amefanikiwa kutuliza ghasia katika Yerusalemu, akaona kwamba anastahili zaidi ya kuwa landlord. Akaona kumbe anaweza akaomba na ufalme pia, maana anaweza kutawala mambo. Na kwa hiyo Herode aliamua kutoka Uyahudi ili kwenda Italia, kwenda Rumi, kukutana na emperor wa Rumi ili amuombe awe mfalme katika Judea. Zama zile dola ya Rumi ilikuwa inatawala maeneo makubwa ya Ulaya ikiwa ni pamoja na Mashariki ya Kati, na kwamba wakati wa Roman Empire wafalme wote walikuwa ama wanawekwa Au wanakubaliana na matakwa ya mfalme wa Rumi. Na kwa hiyo Herode aliamua kwenda kumwomba empara ili awe mtawala, awe mfalme wa Judea. Aya hii ambayo tumeisoma inasema ya kwamba watu hawakumpenda Herode. Wakati Herode ameondoka na kwenda zake Italia ili kuomba ufalme, nyuma akiwa ametoka, ghasia zikaibuka kwa mara nyingine. Wananchi wakaanza kuandamana na kufanya fujo kwa sababu walipata taarifa ya kwamba Herode ameenda kuomba ufalme kule Rumi na atarudi ili kuja kututawala. Na kwa hiyo wakafanya ghasia kubwa. Safari hii vikosi vya Herode havikuweza kutuliza ghasia. Ilihitajika gavana wa Kirumi ambaye alikuwa anatawala katika nchi ya Syria ashuke Judea ili kutuliza ghasia. Na kwa hiyo gavana wa Rumi katika nchi ya Syria akaja katika Judea ili kutuliza ghasia. Na gavana alifanikiwa kutuliza ghasia, lakini watu 2,000 walikufa katika kutuliza ghasia. Wakati wakazi wa Yerusalemu walipoona ya kwamba gavana amefanikiwa kutuliza ghasia, bado wakasema haturidhiki. Wakaamua kuwatafuta watu. Safari hii wakaunganisha nguvu zao. Wayahudi wakashirikiana na Wasamaria na wakawapata watu wanaoweza kuwatuma kama wajumbe ili waende kule Rumi wakaonane na empara wa Rumi na wamwambie ya kwamba wakazi wote wa Samaria na Judea hawapendi Herode awe mfalme. Lakini licha ya delegation hii ama wajumbe hawa ambao walitumwa kuelekea kule Rumi ili kumwambia empara ya kwamba huyu mtu akubaliki, usimpatie ufalme, lakini bado vitabu vya historia vinaonyesha ya kwamba empara alimpatia Herode ufalme. Na huyu Herode ambaye alikuwa ameenda kuchukua ufalme kule Rumi ndiye ambaye kabla ya kwenda Rumi aliwaita watumwa wake. Kumbuka zamani zile hapakuwa na benki kama za NBC, CRDB na zinginezo. Kwa hiyo ili fedha yake iwe salama, Herode aliamua kuigawa mafungu mafungu na kuwapa watumishi wake, na akawaagiza wafanye biashara hata atakaporudi. Zama zile hawakuwa na simu za kuwasiliana naye, kwa hiyo kwa imani tu aliwaachia, naye akaondoka, na watumwa wote wale wa bwana huyu hawakujua siku ambayo Herode atarejea, maana safari za wakati ule zilikuwa sio nyepesi, safari za meli sio za ndege, za kutumia miezi na siku nyingi. Wanafunzi wa Yesu pamoja na makutano ambao Yesu alikuwa anazungumza mfano huu kwao, walikuwa wanafahamu habari hii ya Herode the Great. Huyu ndiye ambaye wakati Yesu anapozaliwa aliamuru watoto wa kiume katika mji wa Bethlehemu wote wauawe. Huyu ndiye alifahamika kama Herode the Great. Na Yesu anafahamu ya kwamba anaongea na watu wanaomfahamu Herode anapoelezea habari zake yeye mwenyewe Yesu kama mtu ambaye ataenda mahali fulani ili na yeye ajipatie ufalme. Akiisha kujipatia ufalme atarejea tena kwa wanafunzi wake na wanafuasi wake. Aliona maneno ambayo yanaweza yakafaa kufikisha ujumbe wake kwa makutano ambao walikuwa wanamsikiliza siku ile.
Ni kueleza kisa hiki ambacho tumemaliza kukisoma. Katika kisa hiki ambacho tumemaliza kukisoma, Yesu anajiweka yeye mwenyewe mahali pa Herode the Great. Kuna mfanano baina ya mtawala huyu Herode na Yesu. Yesu alifahamu ya kwamba kati ya wakuu wa makuhani kuna chuki dhidi yake, kama ambavyo pia Herode the Great alikuwa anachukiwa. Yesu alifahamu ya kwamba muda sio mrefu ataenda kwa baba yake, kama ambavyo pia Herode naye alienda kule kwa emperor. Yesu alijua ya kwamba atakapoenda kwa baba yake, kwa kuwa atakuwa amekamilisha kazi ya ukombozi, atapewa ufalme kama ambavyo Herode alienda kupewa ufalme kule Rumi. Na Yesu alijua ya kwamba anapokuwa ameenda mbinguni, anawaacha watumwa wake hapa duniani kama ambavyo Herode the Great pia aliwaacha watumwa wake katika Judea. Na Yesu anajifananisha na Herode anapoeleza ya kwamba Herode aliwaachia rasilimali zake watumwa wake. Hapa pia Yesu anajionyesha kama Bwana ambaye anawaachia watumwa wake rasilimali zake. Mchana wa leo nataka nikukumbushe ya kwamba kutoka katika kisa hiki Yesu anasema ya kwamba ametuachia rasilimali, ametuachia rasilimali na anatarajia ya kwamba tuzitumie rasilimali hizo kwa ajili ya kufanya biashara ili atakapokuja akute na faida yake.